Mandala, shabiki kindakindaki wa Simba. Mandala, vipi?
Niambie.
Uko vizuri?
Mandala Wireless.
Naona saizi unamiliki na ndinga.
Umeme si unajua tena Frank Ndunguru Wireless hana jambo dogo.
Hana jambo dogo.
Umeme.
Vimba?
Si unajua tena. Alafu hujui mimi nina cheo sasa hivi.
Sasa hizi cheo?
Ni msemaji wa timu. Ya, wewe fuatilia mitandao utaona soon. Sasa hivi kwenye mambo ya kishabiki shabiki, wewe unapokuja na maswali ndio na maswali unakuja kulioje lisemaji la Wireless Sports.
Bwana.
Niambie.
Bwana, nataka nijue kitu kimoja. Kisa umesikia kwamba watani zako wa jadi kuhusu swala zima la uwanja.
Ndio. Ya, tumeona kwamba uwanja wamesema kikao kimekalika.
Ndio.
Kiwanja cha AI. Kiwanja cha kwenye laptop. Sasa kiwanja tayari baba, sikipo tu kwenye laptop mmeonyeshwa na nyinyi mkapewa posti za AI mposti au mimi nadanganya? Nyinyi mlichoposti zile kiwanja kile kipo. Ni kama unanibisha sio cha AI. Kile mlichoposti kwenye mitandao ya kijamii kipo.
Tukitaka kuanza kwenye process kwanza.
Kipo, kipo kile mlichoposti. So inaonekana wachezaji hadi wanacheza mpira na mashabiki wapo. Kipo.
Lakini nimekiona tu Instagram.
Kinaitwa kiwanja cha AI.
Kumbe kiwanja cha AI.
Ya. Kwa hiyo mimi binafsi sishangai. Kwa umri wako wewe. Mimi nadhani wewe kwa uandishi toka uanze ushahudhuria vikao zaidi ya vitatu vya Yanga vya uwanja. Usibishe. Vikao vitatu vinafika. Mimi toka nikujue wewe uandishi kwenda pale Jangwani kuhudhuria vikao vya uwanja vitatu wewe umefikisha. Katika hivyo vitatu sikuona hata kikao kimoja kuona greda linaenda pale.
Lakini mbona kama iko serious mpaka mkuu wa mkoa alimleta pale?
Sasa kwani kuna ubaya ndugu yangu? Hizi klabu wana Simba na Yanga she. Hizi ni klabu. Kwenda mkuu wa mkoa anaenda, ni jambo la kitaifa kwamba ile ni klabu ipo Tanzania, kama kaalikwa asiende. Yeye kaalikwa kaenda kuunga mkono. Sio kwenda mkuu wa mkoa ndio sababu kwamba kiwanja ndio tayari, mpaka tuone watu wanajenga kiwanja. Mkuu wa mkoa kaalikwa kaenda, kama mkuu wa mkoa kaalikwa hawezi kukataa mwaliko. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuona kupambana kweli, je, inawezekana kweli kiwanja kinakuja? Tuone.
Lakini hauoni kama ni hatua kubwa kwenye soka letu klabu kama Yanga kuanzisha hii process, lakini inaonyesha watu wachache nyie mnawavunja moyo hivi?
Sisi hatuwavunji moyo, tumekumbusha kwamba toka nyinyi waandishi muanze mshahudhuria vikao zaidi ya kimoja vya uwanja na vyote vinafika conclusion. Vyote. Hamna kikao kinasema mwakani tutaanza. Kila kikao kikiisha, kesho greda zinaingia. Kila kikao kikiisha, kesho greda zinaenda. Kila kikao kiki. Kwa hiyo unachosema kwamba hapo serious, hata hivyo vikao vya nyuma walikuwa serious. Walita jopo hili unaliona mpaka tumalize muda wetu kiwanja tayari. Umeelewa vizuri? Kwa sisi tuna ushahidi ndio maana tunapinga. Ili sasa tukate midomo yetu tuone sasa action zinafanyika. Wasiishie tu kwenye laptop. Wasiishie tu kwenye AI. Tuone kweli kiwanja kinafanyika kinatengenezwa.
Kumbe naona naamini kwamba hizi ni kama ni kampeni kuelekea kwenye uchaguzi.
Mabomba kutoa maziwa. Barabara zinapita angani hivi. Ndio hizo. Yeah.
Ila mtakuja kufungwa midomo yenu jambo ikifanyika.
Nyamaza kweli. Tukiona uwanja umeporomoka, tutakosa cha kuongea, tutaongea nini? Lakini hivi AI kwenye laptop, tutaongea na hawezi kutuzuia. Tutaongea na hamna mtu wa kutuzuia. Tuache tuongee.
Lakini kuna maneno anasema kwamba nyie hamna uwanja, mna eneo la mazoezi. Bila shaka kuna wachambuzi mbalimbali mweza kumsikia kama akina Salamba na baadhi ya watu.
Of course, Simba sisi tuna eneo la mazoezi ambao Yanga hata eneo la mazoezi hawana. Umeelewa vizuri kweli?
Yeah.
Simba hatuna uwanja, tuna eneo la mazoezi. Ila linatustiri. Yaani sasa kama vile mimi nina nyumba ya matope, wewe hata kibanda unapanga. Kwa hiyo mimi bado naishi kwangu nastirika. Kwa hiyo si kwenye eneo letu la hilo la mazoezi tunastirika kuliko wao wanaopanga. Hata eneo la mazoezi hawana. Umeelewa? Sisi tukiamua pale tunaenda tukuweka maeneo, tunaweka majukwaa pale na ukawa uwanja. Tukiamua tunaweka majukwaa na ukawa uwanja na tukaenda kucheza mechi pale.
Lakini sio umeona tajiri Mohamed Dewji ameweza kutembelea kikosi kile na kuzungumza. Hii kama wewe shabiki wa Simba inaleta hamasa namna gani? Kwa sababu katika maelezo pale ukisoma wanasema wameenda kueleza kuongeza hamasa kwa wachezaji kuelekea kwenye mechi ambazo zimesalia kwenye ligi kuu.
Simba anataka ubingwa.
Ndio.
Na tajiri kwenda kutembelea wachezaji ni kwenda kuwapa hamasa wachezaji tupate ubingwa wa ligi kuu. Na kuna vitu vingi vya kupata ubingwa wa ligi kuu. Na moja vitu vyetu kufanya kupambana tupate ubingwa. Ndio maana tumekuja kuhamia hapa KMC, hatuwezi kukaa mbali na Yanga. Yaani tukae nao mbali ndugu zetu. Tutasalimiana saa ngapi na babu yetu?
Utasalimiana saa ngapi?
Saa ngapi yani? Tutasalimiana saa ngapi? Sawa. Dia tutasalimiana naye saa ngapi? Kwa hiyo lazima tuwe karibu na wachezaji wa Yanga kwa ajili ya salamu.
Salamu.
Tunasalimia vijana wetu. Bwana wanaenda kucheza na Dodoma Jiji bwana. Mkono wa heri bwana babu yetu. Yeah.
Lakini mashabiki wa Yanga kama ni vigeugeu hivi. Mashabiki wa Yanga hao hao ambao wanamsema Mwamnyeto, lakini siku ya jana umeweza kuona wamebadilika kabisa.
Mashabiki wa Yanga si watu wa kuwasikiliza. Mashabiki wa Yanga waongelee kwenye mpira, kwenye hisia. Mbona muelewaki kila siku unafundisha? Shabiki wa Yanga huwezi kukupa test ya mpira. Shabiki wa Yanga anaenda kwa maelekezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyo huyo aliongea kuhusu Mwamnyeto jana, hao wanapinga tu, wanapinga maneno yao. Kwa sio watu wa kuwasikia. Yaani ukikaa ukimsikiliza shabiki wa Yanga utakuwa umekosa kazi za kufanya. Ni mtu anasikiliza, aongelee ni hisia ya mpira.
Ndio.
Mwanamichezo atakuwa hivi, mtu wa timu. Timu kuna sehemu unaona timu imefeli, toa maoni yako kuhusu timu yako.
Yeah.
Ili watu waone wafanye marekebisho. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ukiona sehemu timu imepatia sehemu nzuri, sifia timu yako. Ndio mpira upo hivyo. Sio wewe sehemu ya kusifia ukipewa maelekezo, kasifia unasifia. Sehemu ndio maisha haya ndugu zetu. Yeah.
Zungumza na mashabiki wengine wa Simba. Imani ya kuwa bingwa ipo, manake zimebaki alama 2.
Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Umeelewa vizuri? Kama hujawahi kuwa kama toka mwanzo waandishi hujawahi kuitangaza Simba, kuandika Simba ni bingwa. Huu ndio msimu wa kuiandika Simba bingwa wa ligi kuu Tanzania bara huu msimu.
Kinachokupa kiburi ni kitu gani?
Ubora wa kikosi. Wewe ukiangalia Simba, hata wewe ningekwambia ichambue Simba, nitajie wachezaji wenye spiriti kubwa ndani ya Simba watatu. Yaani utataja mbele tu kwenye safu ya ushambuliaji, uvuki mstari wa katikati. Ukiomba taja wachezaji wenye spiriti kubwa Simba watatu, yaani unaanza kule mbele, hauvuki mstari wa katikati, utaanza kule si Aula, Lebase, Chama, umeelewa?
Yeah.
Lakini uone tofauti Yanga. Mwambie taja wachezaji watatu Yanga wazuri, utataja Okelo afu unavuka katikati hivi. Yao Kouassi, yani katikati unaruka hapa. Yao Kouassi. Umeona tofauti kijana wangu. Kwa sababu ukiuliza Simba uvuke hata mstari wa kati. Yanga ukitafuta wachezaji bora, unamtaja Okelo mwenye quality. Kweli Okelo ana quality. Ile uipate quality nyingine, hapa kati kote unapita hapa. Unakuja kutaja nyuma huko. Yao Kouassi.
Lakini sio umeona balaa la Pacome?
Kawaida sana Pacome bwana. Pacome ashashua kiwango.
Ameshua kiwango?
Yaani Pacome atakuwa staff mpira, atazalilika. Ili abaki na heshima yake Pacome atakuwa staff mpira.
Sasa hivi mbona mapema?
Mimi namshauri. Ili respect. Unajua kustate performance kama Chama sio kitu rahisi. Chama kaanza kucheza mpira kutengeneza performance yako upo chuo, si upo form 2. Chama. Chuo si form 2. Mpaka leo hii Chama unamwandika kama mchezaji mwenye quality. Umeona tofauti?
Yeah.
Kuna wachezaji hawawezi kubaki na statement yao hiyo, ubora wao hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Hapa ndio ukubwa wa Chama unapokuja. Yaani Chama kama unavyomuona Alikiba. Mimi Alikiba nimeanza kumwangalia nipo darasa la tatu. Alikiba anaimba Cinderella, si la pili. Mpaka leo hii na mjukuu Alikiba bado yupo juu anakimbizana. Ndio Chama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo design hiyo achana nao, aache.
Au sio?
Kwa hiyo Pacome hawezi kuwa na ile statement kama ya Chama, anatakiwa staff mpira ili abaki na heshima yake ya Pacome. Umeona sasa hivi anazalilika. Anaongelewa Okelo, yeye aongelewi. Wewe ufikiri Pacome achukii? Pacome anachukia, roho inamuuma.
Kuna anafanya achukie.
Analia, Pacome anamisa, ananiambiaga, mimi nalia roho inaniuma. Huyu mademu wake wote anachukua Yesu ndo star sasa hivi.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.